Naitwa nani dadangu?
Be good.
Njoo basi.
What's your name? Come.
Njoo nisalimie.
Come greet me.
Shujaa mpiganaji. Njoo mama. Naitwa nani?
What's your name?
Eh? Yasinta. Unapajua Kenya? Eh?
Do you know Kenya?
Eh.
Njoo tuende Kenya.
Yasinta? Come forward, let me send you to Kenya.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Yasinta. Sema mipango ya kuharibu
Say the plan
Mipango ya safari
safari yangu.
my journey.
yangu.
Si nimewaambia leo baraka za Kenya zitaachiwa.
Ndio.
I've told you that today Kenyans blessings are
Eh?
Ongeza makofi kwa Yesu.
released.
Si ndio?
Ndio.
Yasinta, mume wako yuko wapi?
Where is your spouse, Yasinta?
Tushaachana.
Mmeshaachana. Oh, oi. Hamjaachana.
You have not divorced.
Wewe ndio umenyang'anywa nyota ya ndoa.
You were snatched from marital star.
Yasinta.
Yes.
Yasinta,
Yaani nguvu, ushujaa wako, mapambano yako hayafiki mwisho.
your hearing, your fight do not get to the end.
Kuna kitu umenyang'anywa.
There is something snatched from you.
Lakini una moyo mzuri
But you have a pure heart
Asante.
na unampenda Yesu.
and you love Jesus.
Hiyo ndio njia yangu.
That is the way.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good life for Jesus on behalf of us.
Haleluya. Wamekunyang'anya nyota ya ndoa kwa sababu ndio ilikuwa inabeba heshima.
They have stolen your marital star because that is what carried Hannah.
Jamani, kila mtu huwa ni mzuri kwenye eneo lake.
Everyone is best at their area.
Amen. Ni mzuri kwenye eneo lake.
Everyone is the best at their area.
Yaani ndio ilikuwa inabeba heshima ya kwako.
That is what carried Hannah.
Hiyo kichwa yako sio ya mambo madogo.
That your head is not for minor things.
Ha?
Ndio.
Lengo lao ni ili ushuke, ukubaliane na kila kitu, ujione wa kawaida tu.
Their purpose is so as you can fail and agree with everything. You see yourself just an ordinary person.
Okay.
Glory.
Asante.
It is your time.
Thank you.
Sema Roho wa Mungu, badilisha historia ya maisha yako.
Say the Spirit of God transform my life history.
Badilisha historia.
Nyoka wa ukoo usiyetaka heshima kwa wanawake.
Deliverance is taking place.
Naitwa Jackson. Mizizi yako na yakusanya yote, mizizi ya baharini, mizizi ya kwenye mito, mizizi ya mashambani, mizizi ya misituni. But Jesus, nang'oa kila kitu katika jina la Yesu. Hebu naomba mafuta. Naomba roidi. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
ye Baba
Baba yetu wa mbinguni,
wa mbinguni, jina lako.
litukuzwe.
Okay. Vitambulisho vyako viko wapi?
Where are your identities?
Viko nyumbani. Unaijua Dubai?
Do you know Dubai?
Unaisikia hujaenda, lakini una idea, una vitu vya biashara kwenye kichwa.
Yes.
But you have business ideas in your brain.
Utajua.
You will know very well.
Najua. Hebu naomba vichupa vya damu ya Yesu 5 au zaidi ya hapo.
Bring 5 bottles. Bring 5 bottles.
Iliko heshima yako, malaika wanaofanya kazi na mimi watakupeleka.
Where your honor is, the angels that operate with me will send you.
Thank you.
Lengo la wao kukushambulia ni ili ushuke, ujione, ukubaliane na kila kitu. No.
They attack you so as you can give up.
Kilichoko ndani yako kitainuka
What is within you
Amen.
na kitatawala kwa wakuu.
will rise and to dominate.
Amen.
Shika.
Take this.
Hiyo ni yako.
That is yours.
Ukitoka hapo unasema Dubai, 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 Dubai.
From here you see Dubai, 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 Dubai.
Oi! Kwa sababu Dubai atakutana na kitu ambacho kitabadilisha maisha yake yote.
Because Dubai is where you have encountered things that will transform all of your life.
Katika hii dunia hatuhitaji muda mrefu.
In this world, we don't live long time.
Tunahitaji tukutane na mtu fulani siku moja tu.
We just need to have encounter with one person just one day and things are done.
Basi kila kitu kitabadilika.
Oh yes.
Everything.